Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka viongozi wa halmashauri ya manispaa Temeke kuanza kufikiria mikakati ya kibiashara ili kujiongezea mapato. Maagizo hayo ameyatoa wakati wa hafla ya uzinduzi wa soko jipya la kisasa la Zakhem ambalo lipo Mbagala jijini Dar es Salaam. Mbali ya yote, pia amesisitiza kuwa soko hilo ambalo limegharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.4 ambalo litaanza kutumika litaingiza kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 600 kwa mwaka, ambapo pia RC Chalamila amesema manispaa ya Temeke ina uwezo wa kurudisha gharama za ujenzi kwa kipindi kifupi na kuongeza masoko mengine kama hayo.
Wilaya Mheshimiwa Mapunda, yeye pamoja na mkurugenzi, mstahiki meya, wakuu wa idara na watumishi wote, madiwani, watakuwa pia wamejifunza kitu kizuri kwamba kama kesho tunaanzisha miradi ya namna hii, kwanza anayepaswa kufikiriwa ni Mtanzania wa kawaida kuliko wewe kiongozi kwanza. Sio kwamba sisi hatuhitaji vibanda, lakini lazima uangalie uhitaji mkubwa upo kwa nani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu alitoa fedha hizi ili pia tufanye biashara. Mstahiki Meya, niliwahi kuambia kwamba sasa halmashauri ya Temeke inatakiwa ianze kuwa na mikakati ya kibiashara. Leo jengo hili limejengwa kwa bilioni 2 na karibu milioni 400. Mkianza kodi za shilingi 20,000 kwa sababu ni serikali, mtawapa nafasi madalali wawaibie zaidi watu. Na ndio maana tumesema kodi ni 300,000 kwa uwazi, ni 200,000 kwa uwazi, pamoja na kodi zingine ambazo zimeorodheshwa. Pale Mwenge kuna bwana mmoja amejenga frame pale, frame moja shilingi milioni 3, na ni frame zaidi ya 100, na zote hakuna hata moja isiyokuwa na mpangaji. Na mimi vile vile nimewaambia, kwa kuwa pia serikali imejenga soko pale kwa pesa za Rais Samia kwa bilioni 9 na milioni 500, kodi zake zitacheza humo humo, kodi zake zitakimbilia, zitapiga humo humo. Na kama kutakuwa kuna msamaha kidogo sana, kwa sababu bilioni 9 na milioni 500 lazima pia zikusanywe zikajenge tena mahali pengine penye Watanzania wanaohitaji. Serikali inakusanya kodi kwa Watanzania. Baada ya kukusanya kodi, inarudisha kodi ili iweze kufanya kazi ya maendeleo kwa Watanzania. Kwa naendelea kusisitiza kwenye maeneo kama haya, tufanyane utani wowote mnaotaka, lakini kamwe msije mkapeleka kidole kwenye jicho la dola. Mkipeleka kidole kwenye jicho la dola, kitakachotokea ni kitu cha tofauti sana. Kwa na ninyi ndugu zangu wana Mbagala, naomba niwaambie, mkuu wa wilaya nimemwambia kwamba peke yake hataweza. Na jimbo hili pia tumebahatika, tunaye ndugu yangu cha urembo. Mambo yanasukumwa kwa rais kwa pamoja, kwa nguvu za pamoja. Baada ya hapo, hii Mbagala haitakuwa maskani ya watu wa hovyo, pataendelea kuwa maskani pa watu wa staarabu na maskani pa watu wanaohitaji maendeleo. Hizi barabara za mwendokasi mnazoziona zitaita watu, watakuja Mbagala. Mtu atakuwa anaishi Mbagala, anakuwa anafanya kazi zake kama kawaida mjini. Kwa population ya Mbagala itaendelea kuongezeka. Hizi hospitali zinazojengwa zitainvite watu. Haya masoko yataleta watu. Kwa hiyo nimewaambia wenzangu hawa, ni muhimu tufikirie kujenga tena soko kubwa kama lile soko la Kariakoo, ili upande huu nao uwe na soko kubwa la kimataifa ambalo linazuia wafanyabiashara wanaotoka Lindi, Mtwara, badala ya kwenda Kariakoo kufanya ulanguzi wa mali, wanakuja kufanya hapa Mbagala. Kwa hiyo badala ya kuwa hata na gesti za masaa mawili mawili ambazo ni uchafu, mnakuwa na guest na lodge za kimataifa.
Badala ya kuandika vigesti kwamba 2000 sio kwa muda gani, badala ya Mbagala kuwa na maeneo ya madangulo, inakuwa ni Mbagala yenye miradi mizuri ya kimataifa.
Mtakumbuka tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2023, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulifika kulifungua lile soko pale, ukalikagua na ukaona kila kitu kimekaa sawa sawa kwa macho, sawa kwa ufundi, sawa kwa ujenzi. Lakini uliuliza swali moja, soko ile kajengewa nani? Nani atakaa hapa? Mbona kuna minong'ono? Mbona wala waliokaa hapa kwa siku ya kwanza inasadikika hawana vizimba? Mimi nikushukuru sana mkuu wa mkoa. Huu ni moyo wa uzalendo, wa upendo kwa watu wa kiwango cha chini. Ni ngumu sana mtu akafika kufungua jengo akawakumbuka wale watu walioanzisha soko likiwa na vumbi, akatoa maelekezo, mkurugenzi na timu yako na mkuu wa wilaya, nendeni mkahakikishe kwamba haki inatendeka. Wale wote waliostahili kwanza kupewa vizimba na vibanda wapewe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nina furaha kukuambia yote yametekelezwa. Hakuna hata mmoja muasisi wa ile soko atakayekaa nje, wote watapata vibanda. Lakini jambo la pili, soko kwa hulka yake ni chanzo cha mapato kwa serikali, ni chanzo cha mapato kwa halmashauri. Naomba nikuhakikishie mkuu wa mkoa, soko letu la Mbagala hili ni zaidi ya biashara, limeangalia uwezo wa mtu wa kima cha chini kuweza kufanya biashara yake. Wa shilingi 500 pale atakaa, na wa 300,000 pale atakaa, wa 10,000 pale atakaa, wa 50,000 pale atakaa. Nani kama Samia Suluhu Hassan ndiye aliyewezesha haya? Amewaangalia wana Mbagala maskini na wanyonge, wenye 500 500 soko liko pale watakaa, wenye 1000 moja kwa siku watakaa pale, wenye 10,000 watakaa. Huu ni upendo zaidi ya upendo wa mshumaa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi wetu ulikuwa chini ya mwajiri au mwenye mkataba ni mkurugenzi wa manispaa, lakini pia fedha tulipata ufadhili wa wenzetu wa Benki ya Dunia na ulitekelezwa na mkandarasi Group 6 International wa Dar es Salaam chini ya usimamizi wa Mhandisi Consult na with association na Luptan Consult, wote wa Dar es Salaam. Thamani ya mradi wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni bilioni 2.48 bila VAT. Hali ya utekelezaji kwa sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jengo letu au soko letu limekamilika kwa 100% tokea tarehe 30 Juni 2023. Lengo kuu la mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilikuwa ni kuboresha miundombinu ya soko, kuongeza idadi ya wafanyabiashara na kuongeza mapato ya halmashauri kutoka kwa wafanyabiashara 208 wa awali mpaka kufikia wafanyabiashara 500. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sambamba na hilo tuna mchanganuo na matarajio ya mapato kwa manispaa yetu ya Temeke. Kwenye vizimba tunatarajia mapato yote pamoja na ushuru lakini pia na kodi ya pango, kwa mwaka tunatarajia kupata jumla ya milioni 83, kwa maana kwa mwezi tunalenga kupata milioni 6.9. Lakini tuna maduka ya chini na juu ambayo kodi zake, Mheshimiwa Mkoa, zinatofautiana. Chini kwa frame moja itakuwa ni shilingi 300,000 na juu itakuwa ni shilingi 200,000. Hivyo inatupelekea kwamba kwa maduka yale ya juu tuna maduka 76, tuna uhakika kwa mwezi wa kupata milioni 17.48 sawa na milioni 209.7 kwa mwaka. Na kwa maduka ya chini pia tuna frame 76. Kwa mwezi tunatarajia kupata milioni 25.08, lakini kwa mwaka tuna matarajio ya kuingiza milioni 300.09. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia kwa upande wa mabanda ya kuku tuna maeneo 20 kwa maana ya section 20. Kwa mwezi tunatarajia kupata shilingi 900,000 na kwa mwaka tunatarajia kupata milioni 10.
Mimi naitwa Mika Naba na hizi ni ripoti zaidi.